Mheshimiwa Rais, nataka nikuhakikishie, siku zote wema hulipwa kwa wema, aljazaa'ul ihsan illa al-ihsan, na haiwi nuhsan. Wananchi hawa hapa, kuna watu wamekuja na watoto wachanga kwa mapenzi walionayo kwako, lakini kwa mapenzi walionayo kwa chama chetu. Hii ni heshima kubwa sana. Kazi uliyoifanya kwa Unguja na Pemba, Mheshimiwa, ni kubwa sana. Sikusudii kuirudia hapa, maana wenzangu wametaja baadhi ya machache, lakini uniruhusu niseme mambo matatu ambayo hapa Pemba ilikuwa ni changamoto kubwa, ukiacha yale ambayo yameelezwa na wenzangu. Mheshimiwa, jambo la kwanza, utakumbuka wakati unaingia madarakani mwezi Novemba 2020, moja ya changamoto ambayo Pemba tulikuwa nayo sana ni matibabu ya wale wagonjwa ambao wanapata matatizo ya figo, kwa maana ya wale ambao wanafanyiwa dialysis. Wewe ni daktari bingwa mbobezi, ukasema pamoja na kazi nyingine za kujenga hospitali, lakini lazima nihakikishe matibabu haya yanapatikana Pemba na sio Dar es Salaam wala Unguja. Mheshimiwa Rais, nataka nikwambie, na hawa wananchi mashahidi, kwa sababu hawa wanatoka katika pembe zote za Pemba. Wa Micheweni wako hapa, wa mkoani wako hapa, wa vitongoji wako hapa, lakini wafundo wako hapa. Wagonjwa ambao walikuwa na tatizo la figo, ndugu zetu wa Kipemba hawa walikuwa wanatumia madawa ya mitishamba kwa sababu hana uwezo wa kwenda Dar es Salaam kutibiwa. Mheshimiwa, matibabu ya figo kwa wiki yanafanywa mara tatu. Kila siku moja gharama yake ni 200,000. Maana yake wiki moja gharama yake ni 600,000 kwa mtu mmoja. Niambie, ni mwananchi gani wa Pemba ana uwezo wa kutoa 600,000 kwa wiki moja kutibiwa? Ukasema hapana, hili jambo haliwezekani na lazima nilipatie suluhisho. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Kazi hiyo uliifanya na sasa huduma hiyo inapatikana katika hospitali ya Abdalla Mzee bila ya gharama yoyote. Dokta Mwinyi oye! Na niongezee, Mheshimiwa, ukitembelea pale kwenye ile wodi wanaofanyiwa dialysis, huku mashine zinafanya kazi, lakini mbele wanaangalia na kingamuzi cha Azam, wanatizama Dokta Mwinyi anavyotekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi na kazi za serikali yake, lakini wanamtizama Daktari Samia Suluhu Hassan anavyoleta maendeleo ndani ya Tanzania. Kwa hiyo mtu anatibiwa huku ana furaha. Nani kama Dokta Mwinyi? Ndugu zangu wa Pemba, hili si jambo la mchezo hata kidogo. Daktari Hussein Mwinyi ameleta mwarobaini wake na kazi hii inafanyika vizuri bila ya malipo yoyote.